NASA, shirika lile kubwa sana la mambo ya angani la Kimarekani, walikuwa wanatafuta watu wa kuwasaidia katika mambo yao yale. Kwa hiyo wanatafuta watu wenye akili nyingi sana, magenius, wapate kufanya nao kazi. Sasa wakawiwa kutaka kufanya tafiti ili wawabaini hao watu wenye akili sana wawasaidie katika shughuli. Ndiposa wakawafata wanazuoni wawili, mmoja anaitwa Dr. George Land na mwenzake alikuwa anaitwa Dr. Beth Jarman. Kwa hiyo ni maprofesa wako chuo kikuu, wakasema, wakawaambia, hebu tutengenezeeni njia ambayo itatusaidia kuwapata watu wenye akili nyingi, magenius, kusudi waje kutusaidia katika shughuli zetu. Sasa wale wanazuoni wakawaambia, aha, ninyi mnaposema genius au mtu mwenye akili nyingi mnamaanisha nini? Wale watu wa NASA wakasema, tunataka watu wenye uwezo mkubwa sana wa ubunifu katika kutatua changamoto. Aha, kwa hiyo wale wanazuoni wakaenda wakakaa chini wakabuni maswali na mwongozo wa namna wa kubaini magenius au watu wenye akili nyingi kutatua matatizo. Sasa wakaenda kwanza kuwafanyia utafiti watoto wa miaka 5. Sasa wakati wameenda kwa watoto wa miaka 5, wakawafanyia utafiti watoto kama 1600. Sasa katika kujibu yale maswali wakaja wakabaini 98% ya wale watoto walikuwa ni magenius, maana kwamba wana ubunifu kutatua changamoto katika mazingira ambao walikuwa wamewekwa wale watoto. Wakaona ni ajabu sana. Watoto wadogo kumbe ni magenius namna hii, wana akili nyingi sana kutatua matatizo yanayowazunguka. Wakasema sasa tufanye kama ni longitudinal research, yani tafiti ya kuendelea. Kwa sababu tumewafanyia hawa wa miaka 5, tusubiri miaka 5 baadaye wakifikisha miaka 10 tuwafanyie tena utafiti kubaini uwezo wao wa akili. Basi wale vijana wakawa tayari wamekwisha kuanza shule, Wana miaka 10, wakawafuata wakawafanyia utafiti maswali kulingana na umri wao na uwezo wa kutatua changamoto. Utafiti ukaonesha 30% ya wale ambao walikuwa na miaka 5 ndio magenius, yani kwamba wana ubunifu. Kwa hiyo walizidi kupungua. Wakasema sasa tusubiri tena miaka 5 baadaye tukawafanyie tafiti wa kuwa na miaka 15. Utafiti ukaonesha ni 12% tu ya wale wanafunzi ndio bado wamebakia kuwa magenius au watu wenye akili nyingi. Sasa wale NASA na wale walimu ambao walikuwa wanasaidia kufanya ule utafiti wakaanza kukata tamaa. Sasa hawa maprofesa wakina Dr. George Land na yule mwenzake Dr. Beth Jarman wakasema waendelee. Ndiposa walipowafanyia wakati wameshafikisha umri wa utu uzima, walipowafanyia ule utafiti wakaja kubaini ni 2% tu ya wale ndio wamebakia kuwa magenius au watu ambao wana ubunifu kutatua changamoto zinazowazunguka. Kwa hiyo wale walihitimisha wakasema, watu wanazaliwa magenius, ila mfumo wa elimu ndio unaowaburuza, unaowabagaza chini. Ndiposa pia nikakumbuka maneno ya Pablo Picasso aliposema kwamba kila mtoto anazaliwa msanii. Every child is born an artist, but the challenge is to remain an artist once they have grown up. Naona hiyo, kila mtu anazaliwa msanii, ama ni kuchora, ama ni kuimba, ama ni kucheza, lakini changamoto ni kubakia kuwa msanii hata atakapokuwa mtu mzima. Nasema jua nazungumza kitu gani? Na nakueleza vile. Nacheko nafikiri mazuri. Wabadu wakatabahu fakir. Langu jina ni Joramu Nkumbi, naweka huku nikiweseka kiwendo wazimu. Tulikuwa wana science bwana, wakati tuko wadogo. Unauliza maswali hivi, kwa nini majani ya kijani? Unaambiwa toka hapa jamaa wewe. Kwa nini majani ya kijani? Alafu maswali yako ya kijinga ajinga peleka huko, sitaki uniulize hayo maswali. Tunauliza maswali yale, hivi dunia ilizaliwa lini? Unauliza maswali yale, wakubwa wanakukaripia, maswali ya kisayansi.
Kwa nini ajali zinatokea? Hivi unaona haya maswali ya utafiti. Tulikuwa tukipuuzwa, lakini ukishakuwa mtu mzima yale maswali yakiwa na sayansi unaachana nayo. Mpaka wakati mwingine nayo huku ikiweseka kwenda wazimu.